Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni yule yule mwenyekiti ambaye kabisa umesikia. Nimekuletea bisodo ya leo kabisa, Nyantende. Nyantende masasi ni mengi, inalia kabisa mwa hii usiku kabisa, masasi iko sana kabisa, iko inalia sana Nyantende huko kabisa. Mimi nakwambia drone inapanda juu kabisa, drone ziko mingi yulu, ziko zinapanda kabisa na ni hatari kabisa. Kwa siku ya leo kabisa, wazalendo wanaonekana katika muji wa Nyantende. Niliwaambia kama wazalendo bangali Nyantende, wazalendo bangali mafasi yote Kaziba, bazalendo bangali Nyangezi, bazalendo bangali Bukavu. Hii mimi nawaambia ni ukweli, tena ni ukweli sana. Ila mahali ambapo wanaokuwa hatuwezi kuwaambia, sababu tunajua kama adui anaweza kuwa akiwaangalilia jicho kwa ingine. Jana hapa mjini Goma waliendelea kufanya msako mkubwa sana, lakini walipata cha mtema kuni, walikosa hata mzalendo umoya. Njo sasa leo bakafanya tena musako huku ngambo ya Kopera ya zamani, quartier Kasali huko ngambo ya Kopera ya zamani, kisha bopeke bakatia maarme chini ya kilalo hapa mkartier Kasali hapa, njo bakatosha mo bajama ba ine batano na mwanamke umoya, aseme njo balikuwa na mabunduki ile. Bopeke baleta mabunduki yao banatiatia pale, aseme o juu bajamaa biko na besoin ya batu. Sasa batu bishakuwa nguvu. Mimi nakwambia sasa hivi nikwambie tu kama banasikia haya levimbo, mambo inakuwa nguvu kwabo, kuendelea vinashindikana, kurudi nyuma vinashindikana. Sasa mambo inakuwa nguvu. Njo hapa Nyantende leo mwai depuis 17h30 njo masasi inaanza mpaka sasa hivi tuko tunaongea na nyinyi, mnasikia nyinyi wenyewe gisi inabatilia extrait de balle, munasikia gisi mambo iko kule iko na yoyoma. Lakini benye biko Panzi sasa banalala nabo boga iko mingi sana mu niveau ya Panzi. Mwaisa tuko tunaongea hapa, hakuna hata ndege iko napita mbarabara mu niveau ya Panzi. Donc ni kusema Panzi mambo inachafuka mumiroho za watu, wanalala na boga ya kabambi sana, kuanzia Mumosho kwenda Panzi kule kote unaona kama wanakaribia Nyantende. Donc ni kusema kama uko Nyantende, maanake ni kusema uko mparti moya, parti moya Nyantende inakuwa Mumosho, na ukishafika Mumosho maanake Kamagema utafika pale pale juu ni karibu, na ukifika Kamagema uko deja Mpanzi. Ukishafika Panzi manake uko deja Mubukavu. Donc ni kusema Bukavu inaanzia Nyangezi, ndio naweza sema Bukavu inaanziaka njo Nyangezi. Ili ukishakuwa mu Bukavu kule, ukishakuwa Nyangezi unaanza nusa harufu ya vile ya Bukavu. C'est-à-dire que aba babwana basikuwa na badanganya oh bashaka avance, hakuna avance hata moya, hakuna avance parce que Nyangezi Bukavu ni à peu près 10 à 8 km na Bukavu, na centre ville ya Bukavu, 8 à 10 km na centre ville ya Bukavu. Donc unaona kama ni fasi ya karibu sana. Maanake ni kusema sasa hapa Manyante na ville centre ya Bukavu. Donc mwenye iko Nyantende anakuwa deja alishakamata ville ya Bukavu, puisque ville ya Bukavu inaanzia ile Manyangezi, Nyantende, Mosho, Kamagema, Panzi, Kisha unaenda Mulengeza, Mulengeza Essence, Muungu, unashuka Nyawera, unakuwa deja mu centre ville ya Bukavu. Donc batu wasikonda zinaseme Nyangezi ni mbali, hapana. Nyangezi iko mbali. Kwenye inaweza kuwa mbali kidogo ni kule manani Makaziba. Kule njo kabisa ni safari kabisa, ile inakuwa village kabisa ya mbali. Lakini hii Manyangezi mabriki najengaka Bukavu baneuziaka pale Nyangezi. Sasa na hawezi pigana Nyantende na Nyangezi ibakie vile, haviwezekani. So bazalendo biko Nyangezi, bazalendo biko Nyantende, bazalendo biko meme a Bukavu vile. Juu kule Mabagira biko, kule Makabare biko, Luhihi biko, uona nisikia? Donc ni kusema bazalendo bashakamata nabo mafasi ya mingi sana, me biko basoldat invisible. Kusudi uvumbula se ule ni mzalendo, iko nguvu, tulishabaelewa, tushaelewa strategie zote, na hapa kabisa mambo iko inaenda bien. Bandugu wapendwa, leo nilikutanana na kitu wanaita intimidation ya baninja. Balikia wanagonga gonga mulango ya nani ya wanagonga mulango ya portail, anakutana kabisa tunafunga kabisa. Bali wanagonga gonga kabisa pale kama tabomola ndio misiyue. Me malaika mlinzi amelinda. Wanalinda. Hatuseme kwenye baligonga, me mina yua mipeke kama baligonga gonga. Sasa bakaenda gonga kwa jirani. Akwana zanyase banafika kwenye mwenye kiti iko, kumbe bongo yabo kabisa. So unaona kama Mungu iko wa ajabu. Dieu confonde toujours les mal. Donc ni kusema utakuwa confondi. Utakuwa nadhania simu unafika kumbe unapatikana. Tunaona intimidation ya baninja hapa mu quartier saa hii, intimidation ya baninja kabisa ya danger. Batafanya operation mwa hii ma quartier yetu, mais Mungu anasaidia, mie awanifikie, wanafikia wengine. Na hapa tunasema kama njo maisha gani yenye tutakuwa tunaingiliwa kila siku. Maisha ya kuingiliwa kila wakati. Unaona kama hii ni mavitu moya yenye atuelewe kabisa, bandugu yangu, atuelewe hivi vitu. Bukavu Nyantende kabisa, masasi kunalia ya mingi sana kwa muda huu tuko tunaongea hapa, na wanasema kama drone njo zenye ziko yulu, drone ziko yulu za mingi sana, anasema ziko zinapanda yulu kasi njo matali, batu biko chini ya vitanda. Batu biko chini ya vitanda, drone zinapanda yulu. Bukavu inataka kuwa libere mwakati kidogo tu hapa, mwakati kidogo hapa kabisa, Bukavu itakuwa libere puisque si wazalendo tunakosa tunasema no, il faut sasa tugomboe bandugu yetu bashateseka sana, mateso inakuwa ya mingi. Sasa hapa hakuna vingine, tunaendelea kufuatilia mapambano jinsi iko hapa Nyantende, na tunaangalia kama leo leo banaweza fika hata Nyangezi. Nyantende, tuangalie kama leo leo banaweza fika hata Mapanzi kule wala Mumosho, tuangalie kama banaweza kanyaga Mumosho leo na mambo itakuwa tu mzuri. Ndugu zangu, muendelee kuomba Mungu ili kwamba watoto wa mama waendelee kufanya kazi na waendelee kufanya kazi kabisa. Ninashukuru sana wale ambao wanaendelea kutupongeza na kusema ya kwamba tunashukuru kwa kuwa wamepata wandugu zao. Kuna dada umoya ambaye kabisa banamuita Ange. Niliwahi kufanya tangazo yake mwezi iliyopita, na leo Ange amepata ndugu yake ambaye alikuwa anamaliza siku banakosana kabisa. Ni Ange.
Lakini tungali tunatafuta dada Riziki ili kwamba tupate kumuunganisha na ndugu yake. Na we kama una tangazo unataka kutangaza, basi hakuna cha diada, wetu utatuita kwenye WhatsApp yetu na hapa utatoa matangazo yako. Tunashukuru sana kwa Police Nationale ya FARDC ambayo kabisa inaendelea kufanya kazi kabisa na kusaidia batu bamoya bamoya hapa muvile ya Bukavu. Polisi yetu huko ngambo za Beni, Lubumbashi, Kinshasa bametoa mchango wao. Abakunipa hayo me kuko batu wenye bamenishuhudia kama wamepata pesa kutoka kwa polisi wetu, lakini banasema Kolomboka merci kwa kuwa umetufanyizia sensibilisation ku gouvernement na police nationale. Mungu awabariki kabisa, banafanya kitu. Donc hapa ni mapolisier benye balikuwa ngambo za Beni na wengine walikuwa ngambo za Lubumbashi, banasema no, nashi tuko na kidogo yetu, Kolomboka tusaidie, tuonane na watu wenye tunataka. Na hapa kabisa mambo inakuwa mzuri sana. Mungu awabariki wa ndugu zetu. Antuka tunasema asante polisi yetu, na muendelee kuwa hivi vile. Njo polisi anapasha kuwa polisi, apashe kuwa mtu wa kushirikiana na population na civil, bali anapasha kuwa rafiki yake na civil. Hatuwezi shirikiana njo na polisi haiwezi shirikiana na civil, me banapasha kuwa njo barafiki, paske njo barafiki kwanza, njo batu benye banatumika pamoya. Ni polisi njo inatumikaka na raia mzuri. Alors hatupashe kuwa maadui, tunapasha kuwa njo barafiki sana, puisque inafaa tutoe renseignement. Mi nataka Mungu akisaidia, tukikamata inafaa tunafunza batu yote kuanzia kumutoto mdogo wa kutokea mtumbu mpaka kumzee mwenye ana meno mkinywa, tunapasha mufundisha renseignement. Donc il faut service ya renseignement njo ikuwe ya mingi sana mu gouvernement na mubatu yote. Kila mtu akuwe charge na renseignement kumwenzake. Na hii kitu tutajifunza hayo na tutaifundisha mpaka na mtoto mwenye tunazala. Comme ça ate kuna tambala, s'il il voit même suspect, il suspecte quelque chose, tunapita, anapita na tupigia signale, tunaona kabisa kama nani, ngoya mambo inabadilika. Kongo ya leo haiko njo Kongo ya zamani. Benye balizania seme Kongo itakuwa kama poubelle, banakoma. Maanake hivi nikwambie kama bale batraîtres mwanze tayarisha kwa mtakimbilia, puisque les choses est mal. Mwanze tayarisha kwenye mutakimbilia, mwanze tayarisha njia. Batraîtres wote tunabaambia mwanze tayarisha njo njia. Chu hivi sasa niko nabambia Nyantende moto inawaka. Nyantende moto inawaka. Unaona batu wote banakimbilia mu mabitu ya franga, oh Kabila, oh badéputés, oh Matata Mponyo, munanza sababu kama bandugu yenu biko banauawa, biko banakufa kiolela hapa muvile ya Goma na muvile ya Bukavu. Ile njo jeu de l'ennemi. Kama unasikia ka jeu de l'ennemi njo ile. Okay, anapofusha batu macho. Sa mukupofusha batu macho banaingia kwanza mubingine. Unaweza anavumisha kitu banaita match. Match Arsenal, kama na nini na nini ile. Batu banabakia mwele distraction, ndio vile adui anakuwa anadistraire batu kusudi aingie kabisa. To hapa saishi hatuna vya mamache, mzalendo ana vya mamache. Sai ni nini? Ni mpira wa risasi. Eya koya eya, bendela na biso ekokweya te. Bendela ya Kongo ekokweya te.
Bandeko na ngai, napesi bino nyonso mbote. Bandeko oyo boza wapi? Boza Amerique, boza na Kine na Lubumbashi, boza na Congo Brazza, Afrique du Sud, Paris, bino nyonso matondo mingi. Mbote pona bino. Tunashukuru sana kabisa. Mimi ni yule yule mwenyekiti mwenyewe Kolomboka, l'homme qui ne perd jamais. Niko hapa ili kwamba nikupatie moja kwa moja habari. Sisi hatupane maneno, tunapana habari. Yaani kuya usikie habari ya mzuri ya butamu yenye haina vumbi. Nawaza nyinyi mwenyewe mmesikia masasi yenye iko Nyantende pale. Pale batu biko chini ya vitanda depuis 17h ndio baliingia chini ya kitanda. Donc saa hii biko nakula mbuma pa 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 pa. Sababu kisi munasikia tu. Donc mbuma ezokobeta. Mwaite. Mbuma iko napiga kabisa mzuri sana. Wandugu wapendwa kabisa, endeleeni kuomba ili kwamba watoto wa mama wapate kushinda vita hivi. Na tunayo imani, tunajua kama batashinda. Constant Mutamba anasema ya kwamba banamdanganyia, hakuna ta difra ishaka kula na aya tokaka mu vile ya Kinshasa. Yule anasema salaire yake yenye banampokezaka inamtoshelea, ana tashi nani moya ya kukula rushwa, na yenjo mwenye anapasha piganisha rushwa. Ye iko ministre wa justice. Kwa nini munamfuatilia sana? Juu tu dossier zenu bazifunike na shie bongo yenu ile. Tushelewa je politique yenu, mkitaka mshanje ingine na tuielewe tu. Donc bananza cible sasa bale benye biko na madossier donc mumikono. Banasema tukisingizia Constant Mutamba kama alikula franga itamkamata. Na bengine après hapa mtasikia banaanza singizia bengine kubebesha mamimba, na bengine utaanza sikia ni ba impudique, donc basharati. Utaanza sikia banaanza sema hapa ministre fulani, député fulani, bila utabisikia. Njo kanuni ya M23 ile kabisa. Ni bamoya ba cadre M23 benye biko mu gouvernement njo biko wanafanya ile ma jeu politique. Il faut baseme kama Constant Mutamba aliiba, il faut baseme kama Tshisekedi iko naiba, juu bachafule. 18 Kabila alikuwa kukiti aliiba bingapi? Kidogo yangu iko wapi? Amkuwa nasikia ile maneno. Sehemu yangu baba iko wapi? Sama Madali muima sehemu yake, si alimtosha? Muvile vyote venye uko nafanya, sehemu yangu iko wapi? Njo alikuwa anamwambia sehemu yangu. Si njo shina Rambo. Yaani wewe ukiatu kumletea maneno, sehemu yangu iko wapi? Nani mwenye alikula rushwa kushinda Kabila, Joseph Kabila mwii Kongo hapa? Nani mwenye alikula rushwa kumshinda hapa? Bote na bibi yake Olive Lembe. Kisha banakuwa nakia danganya watu na mabikwembe, banadanganya watu na aujue, banapatia watu wa motare mamoto juu baflate. Olive Lembe, sunazaliwa pa Goma hapa, nionyeshe kwenye bwanako alijenga. Isipokuwa maferme zenye mimi naona kule na banajitengea na magachuchu, wapi kwingine kwenye alijenga? Omwata we basi ulitoshaka frangako bajenge katedrale ya Goma. Lakini sasa muko ae. Mimi nakuwa contre ya bapoliticien benye abajengaki kwabo, sababu Vital Kamerhe unasema uko Mushi, uende angalia kule kwenu Kaziba Walungu gisi kunafanana. Kwabo première dame du Congo Nyakeru, sumwangalia hata na nye kwenu gisi kuko village ya bien, mafunzo ingali mubatu kule, maake na nyasi ne misongele zingali kule.
Bandugu yangu, mushanje ile vitu. Kutokujenga kwenu nao ni nani, ni zambi. Kutokujenga kwenu ni zambi. Kama ushapata kidogo, jenga kwenu njo furaha. Merci Matata Ponyo. Matata Ponyo alijenga kwabo. Katanga. Alijenga masomo ya mzuri, hospitali ya bien, université ya bien. Na akajengea babake villa fasi yenye patakuwa nakumbukia babake. Yule ni Matata Ponyo. Alijikaza umwe hata yeye. Nono, mimi nasemaka bizuri ya batu. Corneille Nangaa ushajenga wapi? Bertrand Bisimwa, siwoko mushi wa hapa Minova. Okay. Na we nani, we bya Mungu mushajenga wapi? Mwaleta tu mapua shinjo baka, shinjo banani, shinjo ba mouvement kama mouvement nini. Munakoma. AFC haina fasi Mkongo. Haina fasi. Mnyitumbo munaweza kala tu hapa Goma quelques jours. Mais mimi na kama mutatoka, mupende musipende mutatoka. Nous, nous sommes des wazalendo. Na sa wazalendo watakamata hivi vile. Mipaka yote tutaifunga shi peke, tutatia kwa kifuli shi peke. Comme ça.